790 na kitu kwenda mbele. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Hao ni RS Berkane, na Berkane wako ndo wako tayari kabisa kuhakikisha wanampata. Wako tayari kuhakikisha wanampata Mukwala kwa sababu wanaamini Mukwala ana uwezo wa kwenda kucompete nafasi, ana uwezo wa kwenda kuongezea kitu katika eneo lao la ushambuliaji pale. Sasa Fadlu Davids amesema hayuko tayari kumwachia Mukwala.
Hayuko tayari kumwacha.
Kama wanamtaka Ateba, si well and good. Ateba Simba wako radhi wamwachie Ateba, sio Mukwala kwa sasa.
Sio Mukwala.
Kwa hadi Berkane wanamtaka Mukwala. Kwa hiyo inadhihirisha kwamba wachezaji wa Simba msimu huu wamewaka sana. Yeah.
Na tumalize na hili. Wanacheza hawachezi, manake wameitwa na bodi ya ligi. Wameenda wote.
Leo ameenda kasoro tu engineer hayupo, engineer yuko zake anasoma. Anasoma engineer.
Anasoma.
Anasomea masuala ya michezo na burudani, anasoma chuo cha Harvard pale ndiko anakosomea mwamba huyo. Anasoma na nyota wa zamani wa Brazil Pato. Kwa mwamba bana anasoma namna gani ya kuweza kuongoza pia katika maeneo hayo ya mpira. Lakini pia anasubiria pia michuano ya Club World Cup ambayo itaanza kushika hatamu tarehe 15 Juni wakati wa mchezo wa dabi, wao ndo wanaanza hiyo michuano. Yuko kule, hayupo nchini. Mara utamwona ametoka Ujerumani akaenda zake Uholanzi, akatoka Marekani, sio akaenda wapi, anakula tu maisha.
Ana shift tu.
Alikuwa hadi kwenye finali ile
UEFA
UEFA finali alikuwepo, aliangalia PSG na nani wale.
na Inter.
PSG na Inter, aliona ile finali pale Munich. Kwa hiyo anakula maisha, lakini wako wawakilishi ambao wapo. Nimeona leo pale bodi ya ligi, mara baada ya bodi ya ligi kuwaalika, kuwaita. Sababu bodi ya ligi waliwaita juzi, baada tunaomba mje tukae tuzungumze kwenye ofisi zao, ziko pale PSSF House pale, Mafao House pale Ilala Boma pale. Sasa leo wameingia saa 4:15 tayari walishafika pale. Kwa upande wa Yanga aliyeenda ni Arafat Haji ambaye yeye ni makamu wa rais wa klabu ya Yanga, lakini pia alikuwepo pale Andrew Mtine ambaye ndio CEO wa klabu ya Yanga, alikuwepo pia mwamba mwingine ni Alex Ngai, mjumbe wa kamati tendaji, lakini pia Gumbo alikuwepo, mkurugenzi pia huyo kwa upande wa kamati tendaji kwa upande wa Yanga alikuwepo pia, lakini pia alikuwepo na Ali Kamwe pamoja na mwanasheria wao. Kwa hiyo wameenda pale, timu imekamilika kweli kweli. Unaona bana, wameenda pale kuyajenga. Kuona namna gani, wameenda kuyajenga ili kuona namna gani dabi inachezwa, kufuta hiyo aibu.
Yajengwe
Za ndani mimi nilizozipata kama mzee wa friji bovu, ukiachana leo wao tu kwenda pale, dabi inachezwa.
za ndani. Walishakubali.
Sharudisha mpira kwa kipa baba.
Kumbe pale wanatuzuga tu.
Mapema tu. Wanarudisha mpira kwa kipa muda. Mimi nimepewa za ndani jana usiku, nikamwambia bwana friji bovu wewe, wanacheza.
Wanacheza.
Wewe wanacheza. Tena mtu alioniambia mimi namwamini.
Kwa pale wameenda kuhitimisha tu.
Pale wameenda tu kuzungumza, na nafikiri leo baadaye utaona lugha tu itakayotoka, lugha laini bana, kinapigwa.
Mtu kalainika huko.
Mtu kalainika, ngoma inapigwa, shughuli inapigwa, maisha mengine yanaendelea. Kwa bwana, habari ikufikie ndugu yangu, mimi nimezipata za ndani kabisa. Kinapigwa.
Kinapigwa. Na mimi nimeshukuru.
Utakuja uniambie.
Na mimi nimeshukuru kunipa za ndani.
Na nimekupa wewe tu. Ba mtu alioniambia mimi namwamini.
Ndani.
Mtu mkubwa mno.
Wa ndani kabisa.
Wa ndani bwana, tayari jambo limeisha, kinapigwa na hapa wanaanza kutangaza viingilio.
Kwani sababu zimetolewa?
Yaani kesho tu. Sababu gani kaka watu wamekaa chini wameamaliza?
Hamna sababu wala nini.
Oi, sababu ya nini? Watu wamekaa chini wameamaliza kwa mustakabali wa mpira wetu. Wamekubaliana.
Kipigo.
Na leo wameitana pale, wanaweka tu, wana finalize. Yaani leo ni kama vile kwenda kupaka rangi, kufanya decoration. Wewe unajua decoration, yani kuhakikisha nyumba inapendeza, marumaru nini. Leo wanaenda ku decorate. Kwa hiyo leo pale wanaenda ku decorate na bodi ya ligi hajiuzulu mtu na kinapigwa na dabi inapigwa.
Kudecorate.
Mimi nimeambiwa na mtu wa ndani sana.
Kinapigwa.
Jana hiyo. Jana si Jumapili bwana, nimepewa za ndani. Mimi mwenyewe nilikuwa naona kama ngoma ngumu hivi watu hawachezi hivi. Na kwa jana nilivyopewa hizo za ndani. Nimeamini dabi ipo na wanacheza fresh.
Wanacheza fresh.
Ila sasa kwenye dabi hiyo Simba wasianze kuingiwa na pressure, na waomba. Nyinyi ndio mwa mnataka dabi.
Wamekuja sasa.
Hawa hapa. Wafanyeni mazoezi. Simba ikitokea mmepoteza hii dabi ya 5, kuna watu pale wabidi waondoke kwa viongozi.
Pale Simba.
Sababu bwana Mangungu aliwaambia watu kwamba yeye akipewa uongozi atawafunga Yanga. Tangu amepewa uongozi yeye huwafunga Yanga.
Hajawahi kushinda.
Bwana Mangungu.
Kwa hiyo wataanza naye.
Bwana Mangungu bwana wewe uliwaambia bwana wewe ukipewa tu uongozi utawafunga Yanga Afrika vipi bwana? Na furaha ya Simba na Yanga ni moja anateseka, moja anafurahi.
Yeah.
Sasa Simba amefungwa mfululizo.
Anateseka.
Ameteseka mno. Simba anapaswa kushinda hii mechi. Yaani it's better ukose ubingwa umfunge Yanga. Yaani ukikosa ubingwa ukimfunga Yanga, sherehe iliyopo ni kubwa. Ukipata ubingwa sherehe yake inaishia haraka tu. Lakini ukimfunga Yanga Afrika au Simba akifungwa, sherehe yake ni kubwa sana kwa msimu. Simba wachezaji wa kumfunga Yanga wanao msimu huu, kocha wanaye, kila kitu kipo upande wao, lakini confidence na experience players na wachezaji ambao wamecheza dabi nyingi wako Yanga pale, tofauti na Simba. Inaweza ikawa changamoto kidogo sababu Yanga wana quality, lakini pia wana wachezaji imara sana na wakati tamaa, tofauti na Simba. Kwa hiyo unaweza ukaona dabi jinsi ambavyo Yanga wamechukua, Yanga wanayo dabi, Yanga wanayo kwenye mikono yao, wanao wao wenyewe.
Wanao wenyewe Yanga kuamua.
Yaani wao wakiamua kujitingishia mwembe wanajitingishia, kwa sababu Simba ni kama mwembe wa uani kwa Yanga, wanajitingishia tu, wanajilia.
Wanautingisha.
Lakini kwenye dabi Simba akienda kuapply nguvu waliotoa, jasho waliotoa dhidi ya Berkane pale Zanzibar, Yanga anakufa tano kaka.
Anakufa kama kasema.
Yaani Simba akienda kucheza mpira kweli wa jihadi, mpira wa kupambana, mpira hata kama unapigwa kadi nyekundu kagoma, bado aliwaka vile. Ingekuwa sio figisu, Simba alikuwa anabeba ubingwa, sio? Sasa Simba anaenda kumkamata.
Ile pila akilihamishia.
Yaani faida walionao Simba, kwanza wanacheza na Yanga ambaye haina Aziz Ki. Aziz Ki hata akiwa nje ya uwanja ina tumbo joto kaka. Yule ni mchezaji kama kocha uwanjani, ana uwezo mkubwa, piga sana pasi, funga magoli, mashuti ya mbali, unanielewa vizuri. Kwa hiyo hasa wanaye Pacome, wana Max Nzengeli ambaye ana hiyo experience, wana Chama Clatous, Chama sio mzuri kwenye dabi, we know that.
Nakuelewa.
Kwa hiyo Simba wana Kibu, Kibu anaingia kwenye box, wana Mpanzu anaingia kwenye box, Mutale amewaka. Ateba lile pale hata kama ndio hivyo anakosa magoli, lakini Mukwala yule pale. Simba na watu na nafikiri watapumzika. Kwa hiyo wanapopumzika sasa hivi wanaongeza nguvu. Ile nishati walioipoteza mechi yao dhidi ya Berkane wakaenda kucheza na Black Stars ikawaumiza. Wanapumzika brother, siku wanapumzika ni nyingi, almost wiki mbili. Inawatosha kabisa. Kwa hiyo Yanga katika kipindi wataumia ni wakifungwa na Simba. Kwanza kukubali kucheza.
Wataumia sana. Wameshikubali kucheza wenyewe.
Mwanzo alishikilia msimamo wao hatuchezi. Alafu wamekubali kucheza, ikatokea wamefungwa na Simba.
Wamefungwa.
Kaka, kuna watu watagawana ile ofisi.
Okay, shukrani.
Yale majengo ya Yanga Afrika Jangwani, kila mtu ataondoka na la kwake. Kwa sababu watasema nyinyi mlituambia hamchezi. Mmekubali leo tumecheza, tumefungwa.
Tumecheza, tumefungwa.
Tutaambia nini watu? Kwa hiyo ni bora Yanga kukubali alafu washinde mechi.
Wasiposhinda.
Si watapata mateso. Kwanza Simba watawasimanga mno msimu mzima. Pili, mashabiki wa Yanga watahangaika na viongozi. Nyinyi mlituambia hampeleki timu, leo mmepeleka tumefungwa.
Ndio ile milango ya viongozi itakuwa wazi.
Wazi. Bana, kila mmoja aangalie kama ataenda kulima matembele akalime, kama ukalime parachichi ukalime, kama ukauze mitumba sasa hivi Kariakoo kauze. Sababu wewe bwana umetuambia hauchezi, leo umekubali umecheza, tumefungwa. Una lipi la kutuambia? Kwa hiyo hapo ndo utamuona sasa yule mzee wako mzee Msumi. Utamuona yule mzee Msumi kiboko. Oya. Ni bora Yanga kukubali dabi ichezwe alafu washinde.
Au wapate hata sare.
Sare naye haitoshi.
Si wanajificha kwenye kichaka?
Yaani of course wakipata sare na wakishinda mechi zao zote Yanga si ni bingwa?
Bingwa.
Yanga ni bingwa. Kwa Yanga akipata sare, Yanga ni bingwa. Kwa sababu atakuwa bado anamzidi Simba kwa pointi moja. Lakini Yanga ikatokea amewekwa kule kule kule, kamzabe mzabe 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 mzabe, mara Mpanzu weka, mara Mukwala weka, mara Kibu kwenye penalty box, penalty Simba.
Shughuli imeisha.
Mara sijui amna huyo Mutale naye kawaka ameingia kwenye kumi, mara huwa amepata faulu ameweka. Yanga kila goli tatu au goli nne, goli tano, kaka mzee Msumi yule anaenda asubuhi kwenye presi pale Jangwani, anaanza kuita matawi yake yote. Bwana Msumi anasema mlituambia hamchezi, mmecheza mpeleka timu tumefungwa.
Tumefungwa.
Tena tumefungwa kwa adhabu mbaya mno na wanasema tumefedheheshwa.
Fedheheshwa.
Hii ni fedhea. Patanuka pale. Yaani patanuka. Yanga ni bora washinde hii mechi kwa sababu wamekubali, walikataa wakakubali. Wakarudisha mpira kwa kipa.
Kwa kipa.
Washinde, wakifungwa kaka, mzee Msumi na wenzake wataenda kugawana ile jengo la Jangwani pale.
Okay, shukrani.